Mimi nataka kuambia wanabunge Kenya mzima, si Jacaranda, ya kwamba bunge la wananchi ni mali watu wanakuja kuchange viewers. Ule mtu wa Kalonzo anasema uzuri ya Kalonzo, mtu wa Raila anasema uzuri ya Raila ama ubaya ya Raila, mtu wa Ruto the same, mtu wa nani wa Eugene Wamalwa ama Uhuru Kenyatta the same. Si mali watu wanakuja kupigana, kuvurugana na kutoana nguo. Bunge la wananchi sio mali ya kukuja eti mtu akuja atengeneze pesa kuwe tajiri. Mtu akitengeneza tajiri akuwe tajiri, hiyo ni bahati ya. Lakini hapa watu wanakuja hapa ili wa change viewers. Msikuje hapa eti kukuja kupigana na mtu, kwa sababu hapo hujui mtu. Hapo hujui mtu. Ile kitu niliona jana Jacaranda isifanyike kwa hizo bunge zingine. Watu wawachane, usipige mwenzako kwa sababu wako against wewe. Unaona? Kwa sababu hapa ndani unapiga mtu, saa zingine mtu kesho alipangiwa, Mungu alipanga ya kwamba anakufa hiyo siku. Wewe unamslap hivyo na ameanguka. Hujaenda na mada? Si umeenda na mada? Hey. So watu waje kufanya vitu kwa na wave. Yaani niliona ile kitu ilifanyika kwa ule president wao Jaom. Mimi kama Gaucho napinga hiyo kitu kwa kila bunge ya Kenya hii. Msikubali watu wachukue bunge kama mchezo. Watu wengine wamefanya bunge la wananchi imekuwa ni kama kitu hasa ya kutafuta pesa, imekuwa kitu ya TikTok, imekuwa kitu ambayo ina agenda. Bunge la wananchi ni kitu iko na agenda. Hao watu wako hapo wamesoma. Siku kijana mmoja alikuwa amepiga suti hapa, sijui ni university nini huyu. Hey! Hao wamekuja kuchukua maoni hapa tuseme na kizungu ambao wamesoma huko. Wao wamekuja hapa, unakuja kupiga mtu hujamlipia rent. Wewe umeleta mtu hapa. So my friend, mimi nasema ya kwamba tafadhali wanabunge, ukiona unataka kupigana na mtu wachana na yeye. Na mimi nasema ni vile tu bunge zingine ziko nje. Hapa ndani Jeevanjee, usipige tu mtu ovyo ovyo. Hapa imejaa maskari, imejaa NIS, imejaa human right. Mtu anataka tu umpige umlipe. Yeye anatembea tu na P3 saa jaza anangoja jina ya mtu. Kwanza mwisho wa mwezi anangoja tu jina yako na mslap tu pap, jina yake ni Joshua Onyango. Amemaliza, unatakikana. So mimi sina shida, lakini mimi naomba bunge la wananchi tupendane. Tusitumike na politician kudivide na kuweka si tupigane. Usipige spika kwa sababu politician amekutuma. Usipige masika kwa sababu umetumwa mahali. Chukua pesa ya politician, kula, alafu ambie huyu mtu nilikuwa nimechorwa nikupige, lakini wacha nikujifanye ni unakimbia. Nikule hii ama ni siri? Hey! Msipigane wenyewe kwa wenyewe na usiumize mtu hapa. Wacha watu wachukue idea, watu wasaidiane ili tu move kama jamii moja. Nimesikia ndugu yangu amesema nataka kukuwa MP. My friend, mimi nakuombea kwa sababu mimi najua kuweza Mwenyezi Mungu naenda kukuwa MP. Na wewe unafikiri ukikuwa kwa ile panel nyingine na mimi pande hii ama zingine wewe uko upinzani, mimi niko pande ya serikali. Wewe una debate inakuwa hapo kwa hiyo parliament. So mimi nakuombea na mimi naambia wanabunge wale wako hapa, please usikuje tu hapo unakaa eti kila mwaka eti usiko na ningeomba ya kwamba 2027 wanabunge wakwe waende ma MCAs, waende MPs, waende senators, waende ma women rep, ili tupate vile tutabadilisha vitu katika parliament, ili bunge la wananchi wale watakuja hiyo in future wakuwe bunge ule mtachukua president akuwe anakuwa na salary. Kwa sababu zile vitu tuna discuss hapa bunge imeshinda mpaka hata National Assembly hawa discuss. So naomba nyinyi tusaidiane na tuencourageane ili 2027 tupate members watatu ama wanne katika National Assembly, County Assembly na Senate na Women Rep. Asanteni na Mwenyezi Mungu abariki wanabunge.